Walikuwa wachawi basi walikuwa wazuri, maana walikuwa hawataki uminye watoto wao, walikuwa hawataki watoto wao waletee magonjwa. Leo hii tumetulia, tunaona kama vitu vya kawaida. Ndio maana naona mabadiliko makubwa yametokea Ikuti. Baada ya kilabu imekuwa soko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haujachelewa dada yangu, hujachelewa kakaangu. Kimbilia Yesu, mkimbilia Yesu. Wewe unafikiri kwa nini sasa hivi vijana hawataki kuoa? Maana anajua anayekuja kusafisha nguo yupo. Akiwa na shida anamwambia njoo mara moja nyumbani, anaenda anavurugiza, haoi tena. Tulikuwa na hamu ya kuoa, kwamba mtu anaoa anaoeje. Tulikuwa na hamu, unasema ile siku ya kuoa na mimi sitatoka hata nje. Kwa nini? Una hamu, unasikia habari za kuoa. Leo hii vijana wameshaoa muda mrefu,
Ng'ombe wakati maziwa kule. Sababu lengo la kufuga ng'ombe ni kwamba maziwa. Sawa. Sasa maziwa.
muda mrefu wameoa.
Yanakuja kutoka undani.
Wewe anasema bado bado kwanza binti, ila anachati mpaka usiku wa manane. Yupo binti halali, ukimwambia tutoe sadaka hawezi, lakini hela ya nani ya kifurushi anayo. Saa 8 za usiku bado yuko kuchati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nenda kwenye makanisa, usiweze kusema makanisa mengi ukitaka wafungue grocery.
Amen.
Makanisa mengi wanakutafuta wewe, uende wewe kuabudu pale, hawamtafuti mtu mwingine.
Amen.
Unavyokimbilia kwenye vyama vya kufa na kuzikana, kimbilia na kwa Yesu. Wakisha kuzika uende mbinguni, uende mbinguni. Hapo wamejaa wadogo zetu wakina Mwakanyamare hao wamezaliwa Ikuti hapa hapa, ni wachungaji wapo, lakini namheshimu, ni mchungaji wangu tayari amekuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unatuletea Ikuti ya aina gani? Kama Mang'oma alikuwa anacheza, mwenyekiti wangu yuko hapa, alikuwa anacheza Mang'oma, magosi wanacheza hapo. Wewe nani unakuja kutuchanganya Ikuti eti mimi wa Ikuti? Sisi ndio wa Ikuti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini wa Ikuti? Kwa sababu hata mama zetu wanatuheshimu. Hatujawahi wapa mimba watoto wao, tumetoka tumeenda kuoa.
Kweli.
Wewe unagawa mimba ovyo ovyo, nasema mimi wa Ikuti. Huyo mnayeona anafanya tabia hizo, komaeni naye, tandika, peleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanasema wewe huyo, hiyo sio injili. Ni injili, ni injili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nenda kwenye makanisa, nenda kwenye makanisa. Makanisa yako mengi. Mimi sihubiri habari ya kanisa langu. Kanisa langu tuna watu wengi wamejaa. Nenda kwenye makanisa mengine ambao wako wachache, ili wakuhudumie vizuri.
Amen.
Nenda huko, watu wanahubiri injili sasa, hawa nao wanahubiri injili za uongo tu, wanapiga hela. Wewe wanavyokupiga mademu, wewe sio kupigwa hela. Tuseme ukweli vijana, kuna demu gani ambaye utaenda kulala naye utampa hela? Ulipe gesi 20,000, umpe na wewe 20,000, ukale mkale supu 50 tayari. Ungempa mama yako hiyo hela? Kwa nini usimpe mama yako? Mama yako hujawahi mpata 100. Kila ukija unadai na ugali. Umechoka huko kwenye uzinzi unadai na ugali. Rudi kwenye makanisa yako, makanisa hapo ameweka Mwanjoka lipo pale, yupo mchungaji wangu Makanyamare yupo, Roman Katoliki liko hapo, kanisa la Moravian liko hapo, Pentekoste lipo hapo, mchungaji yuko vizuri, anahubiri habari njema. Nenda huko, makanisa yapo. Unachoogopa nini kwenye kanisa? Ndio zikipiga nyimbo kwenye harusi sasa, pinda mgongo, unaona kabisa na huyo unawakosesha hata wachungaji wanaogopa kwenda kwenye harusi. Unawanajisi wachungaji wetu. Anaogopa, anaona he, huyu si mzee wa kanisa, anapindeje mgongo huko? Acha ujinga.
Kimbilia kwa Yesu, sikutanii. Waganga sisi tulikuwa na habari ya watu wabaya hapa, lakini wote walishaondoka.
Kweli.
Hawapo. Wewe unaiona Ikuti ya sasa hivi unafikiri ile Ikuti ilikuwa Ikuti kweli?
Hii mteremko baba.
Ilikuwa mteremko.
Hii mteremko.
Video mpaka uende ukaangalie Musti.
Musti.
Kwa Warusi ndio wakatuonyeshe video kule. Nazo mnakesha Ijumaa mpaka Jumamosi. Usiku kucha mnaangalia. Wewe unasema Ikuti leo mna video, mna vitu mbalimbali. Wapo wanafunzi. Mwanafunzi anakuchanganya nini? Ametoka kwao huko. Ametoka kwao, anarudi kwao. Waulize walioshirikiana na wanafunzi wamepata faida gani? Na akina mama wa Ikuti msikubali hata akisema oh, nataka kuchumbia ndamuoaga wakati nimemaliza. Mwambie hapana, unapomaliza ndio uje uchumbie hapo. Wanakula na ugali wenu bure, kumbe linataka kumpa tu mimba likimbie.
Haleluya.
Tunaumia kwa sababu dada zetu. Mimi mtu akizungumza habari ya Ikuti, mimi nilikuwa nimeuza kitimoto na kakangu wakati niko hapo. Alikuwa anauzia kibanda hapo Kabulile. Nimeuza kitimoto, lakini na mimi nilipopata mwenyekiti na mimi nikamfadhili kwa sababu na utakuwa unatangaza matangazo jioni ili upate hela. Fadhila nini? Ni kakaangu amenilea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningekuwa na kitengo kizuri na mimi ningempandisha, ningesema kaka utumike pakubwa zaidi kuliko hapa. Lakini kwa sababu mwenyekiti hauna mshahara, nikasema ukitangaza na utakuwa unapata hapo hela kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini fadhila za kutoka hapa nyumbani? Kaka zetu wako hapa, fadhila. Acha utukutu, acha ujambazi, acha mama yako ya zinaa. Walikuwa hapa watu wanazini lakini hawapo. Usifikiri wewe ndio unaanza. Mkimbilie Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Sikutani hao wengine ni waharibifu, wauaji. Mtu yeyote mharibifu ndio alivyo. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, usije ukasema huyu ni nani. Mimi ni mzao wa Ikuti na jina langu liko Ikuti, baba zangu wako Ikuti, na ndio maana najidai hata nikiwa Iyunga najua mimi ni wa wapi, wa Ikuti.
Amen.
Usije ukafikiri mimi ni mtembeaji. Wote hao kina Hezroni anachukua chukua hapo ni wadogo zangu wa Ikuti. Hao ndio wanajua hapa, wakati ni msitu tu huko hapo. Jirani mmoja ndio yuko hapo, alikuwa babu yetu yuko hapo, ni jirani.
Ni kweli.
Ndio unakuja hapo kwa Kasupa, unakuja hapo. Wengine wote wamejaa kwa kipindi chao. Hapa maji tulikuwa tunatumia ya Tazara tu. Wote Ikuti maji Tazara, kujenga Tazara. Wewe una bahati hata maji yamekuja nyumbani, umeme, kila kitu kipo hapa Ikuti. Tulikuwa tunabeba masufuria kichwani ya maji. Leo hata kumpokea mama yako hutaki. Mama amebeba mizigo hutaki. Kumlisha mama yako hutaki. Umekuwa ni jitu gani wewe? Au mademu atakufikisha wapi?
Motoni baba.
Mtunze na mama yako. Mama wa Ikuti mtunze. Vijana wa Ikuti watunzeni. Hao wazazi wetu watunzeni, wametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wengine wasema naye huyo alikuwa yuko Ikuti, mimi Ikuti hapa nyumbani, ndio maana najidai. Ukinikorofisha wazazi wangu wako hapa. Wadogo zangu wako hapa. Na mimi watoto wangu wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ninachokusihi hata watoto wangu ninachowasihi wamkimbilie Yesu peke yake.
Sawa.
Huyo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukitaka ulale salama, mkimbilie Yesu.
Amen.
Ukitaka uishi vizuri, mkimbilie Yesu.
Amen.
Nikwambie mkimbilie. Mdogo wangu huyu hapa amemkimbilia Yesu juzi tu hapa. Naye nilimwambia dogo, huko tunakoenda hawaikuti hatuko hivyo. Huyu mdogo wangu kabisa. Wengine wanasema mbona ana mvi, ni mvi tu hizo, lakini mdogo wangu. Kipiki huyu hapa, simama hapo na wewe dogo. Huyu naye mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iyunga atatuchonganisha kwenye vyama, lakini tukikaa saa ikifika ya jioni ni hivi.
Nyumbani baba.
Twende kwa mama.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nyumba hii na hii hapa.
Ni kweli.
Kama ni ugali nimegonga wa mama yake, nimegonga wamegonga wa kwetu. Hata leo msiba ukitokea lazima wageni walale kwa Kipiki.
Ni kweli.
Kwa nini? Nijua jirani yangu.
Haya, wote nichonganishaje kwenye chama na sababu CCM sijui nini. Ni kaka, ni mdogo wangu. Yaani kianguka iyunga wa kubeba huyo huyo. Utashangaa analia, yo kaka. Wanasema wewe huyo tena nani huyo? Ni kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alipoumwa nikasema, panda gari twende. Huwezi ukapanda boda boda. Anza ndio korofi. Sasa tumpakie kwenye boda boda, nikasema wewe mdogo wangu mimi mpakie boda boda. Anapanda gari, nikamwambia nakupeleka na gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni Waikuti, hatujivunii kuwa Ikuti, tunajivunia uwe na Yesu wako ndani. Hata wakija hao wachawi wasimame na wewe wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wachungaji wote ni baba zako, waheshimu.
Amen.
Una kasukari peleka kwa Makanyamale, una kachumvi peleka kwa Mwanjoko. Usianze kutukana wachungaji. Wachungaji ni sehemu kubwa, anamtunza mtu pale kwake. Mheshimu mchungaji. Mbona mtukani pale break point ampatukani? Mwanjoka mbaya, Mwanjoka mbaya. Si mwana mwasemele mbaya. Wewe sio mbaya wewe. Wewe na uchawi wako huo sio libaya. Hakuna mchungaji mbaya, wote wachungaji wako salama, wameteuliwa na Mungu aliye hai.
Amen.
Na ndio maana wanarushiwa mawe mengi ili wakose nguvu.
Kweli.
Na wakose nguvu, Mungu atawavusha mpaka wafike eneo aliowachagulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na wewe okoka, nenda kwa makanisa hayo. Ukisema kanisa la Moravian wana mambo mengi, nenda Assemblies. Hakuna Assemblies, nenda Pentecost. Hivi mimi nikwambie, mtoto wangu akisema naenda Assemblies nitamkataza?
Hapana.
Nitakuwa na roho gani mimi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusimalize muda. Mungu awatunze na mkimbilie kwa Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsindikize vizuri kaka yetu aende salama. Ndio maana unaona tupo, kuna matunda tuliyokula kwake.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli.
Tusingekula matunda tusingekuja hapa. Tungekuja kufanya nini? Lakini tulikula matunda ya kaka yetu, lazima tuwepo hapa. Alikuwa ukionewa lazima wafuate waliokuonea. Kama ni wa eneo la mbali lazima wafuate. Ni nani aliyekupiga? Ni nani aliyekupiga? Leo nyinyi mmekueje? Mmekueje nyinyi?
Je, msiba wa Kabholile Ikuti.
Mungu awasaidie na Mungu awatetee. Mungu awapiganie na Mungu awashindie. Naomba tuombe. Mungu Baba, asante kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya kaka yetu Kabholile Bwana. Muda wake umekwisha, muda wake umeenda, lakini sisi tuliobaki lazima tujifunze mengine. Mungu tujalie neema, fungua mioyo ya watu wa Ikuti Bwana, wakukimbilie wewe Mungu aliye hai, wakimbilie makanisa yako mbalimbali, achilia neema ya kukuabudu na kukusifu wewe Mungu wa kweli. Nenda katende kazi Bwana ndani ya wadogo zetu, ndani ya dada zetu, ndani ya marafiki zetu Bwana, achilia uponyaji wa ajabu, nguvu zako zikapate kushuka e Bwana. Wewe ni Mungu wa Ikuti, hakuna Mungu mwingine Bwana. Uliyetupa chuo kizuri, umetupa chuo kikuu e Bwana, lakini kisiwe na madhara kwa ajili ya wadogo zetu, kiwe cha baraka e Bwana. Kila atakayekiona chuo akazione baraka na wanafunzi wakawe baraka kwa jina lako Yesu Kristo. Fungua mioyo ya wadada zetu e Bwana, wakuelekee wewe Mungu wa kweli. Asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya mwenyekiti wa mtaa huu e Bwana, endelea kumtunza, endelea kumzingira na kumfunika kwa damu yako Bwana. Bukuku ni mtu wako Bwana majeshi, nenda kashughulike naye, nenda kamtetee Bwana, usimwache mdogo wangu Rugano, naye mtunze Bwana, mpe neema ya kusimama mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa e Bwana. Baba, ninamwombea hata diwani pamoja na mabalozi wote Yesu Kristo, simama juu ya Ikuti, achilia baraka za pekee Mungu wetu uliye mwaminifu, kila baraka za nchi Bwana zikaje Ikuti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, simama, simame mwenyewe. Tunapinga kila roho za adui ambazo zinaambatana na misiba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaiachilia neema ya damu ya Yesu Kristo ikawe ukombozi kwa kila mtu atakayekwenda na kurudi. E Mungu, amani yako ikatutawale zaidi ya Mungu, kiatamia watoto wake pamoja na mke wake. E Bwana, neema yako ikawe pamoja nao.
Msiba uwe Bwana tunaukabidhi mikononi mwako. Tunakataa roho zote za mafarakano, magomvi, vita vya kila aina. E Bwana, tunaalika uwepo wako na nguvu zako Mungu liye hai. Asante kwa ajili ya mwenyekiti, asante kwa ajili ya diwani watakaoambatana na jeneza hili e Bwana kuelekea mahali pale Horongo. Mungu, neema yako ikae pamoja nao kupitia jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Narudi tena. Yesu Bwana, narudi tena.
Naomba tuache njia hapa pawe wazi.
Narudi tena.
Naomba vijana msogee. Familia ya Kabholile, naomba dakika moja. Gari ambalo tunaenda nalo kule liko sehemu gani? Familia ya Kabholile, naomba, namwomba mmoja atuambie gari liko sehemu gani. Familia ya Kabholile, nawaomba mniambie gari liko sehemu gani. Naomba vijana tupeleke pale mwili hapo karibu barabarani hapo kwa hapa kwa Senje hapo kwa Bukuku hapo barabarani. Naomba tuache njia hapa. Twende pale.
Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna hofu katika safari. Shida na matatizo karibia